Kibarua kipo sasa, kila mmoja hapa, kila mama ngombe navuta kwake. Asante sana bro. Tuanze mechi ya Bournemouth dhidi ya Luton kwa haraka haraka.
Kivyangu mimi ni mechi ya mabao. Luton, Bournemouth ni timu ambazo kiukweli watafungana sana. Cheza na 1.5.
Ukiangalia Bournemouth wanashikilia nambari ya 14 na wako na alama 19. Alafu ukiangalia Luton wao wako nambari 18 na alama 9.
Hapa Bournemouth watafunga. Luton wanahangaika hangaika kidogo, ndo wanajaribu kujitafuta kuingia ligi kuu, haijawashika vizuri. Lakini kwa mwekezaji 1.5.
Ndugu yangu
Bournemouth unapoangalia mechi kama tano zilizopita wamekuwa na ile consistency.
in form, wamewapiga nyinyi.
Wamewapiga Manchester United magoli 3 mara kwanza katika historia ya Old Trafford. Na ukiangalia Luton pia walisumbua Man City, waliwatoa kijasho kutoa ushindi.
Kijasho tu magoli 2-1, goli za dakika za mwisho za majeruhi kabisa.
Ndio.
Hata Arsenal walifanya hivyo.
Lakini ukiangalia fomu ya timu hizi mbili basi utawapa Bournemouth kushinda, manake kutoa ushindi Old Trafford ilikuwa ngumu kwao na wakahakikisha kwamba haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Manake ukiangalia hata huo mchezo Manchester United waliudhibiti huo mchezo lakini hawakufunga goli
Ndugu yangu, nakubaliana nayo game.
Ni ukweli Manchester walimiliki, lakini kule kufunga kukawa. Hata ukiangalia Bournemouth walipata nafasi tatu na wakatumia.
na wakazitumia vizuri.
Kweli
Wakazitumia vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri wakiwa nyumbani itakuwa ni nafasi yao tena kuhakikisha kwamba wameweza kujihakikishia ushindi mwingine.
Vitality Stadium.
Ndio maanake jinsi ambavyo labda kila mchuano unaendelea ligi kuu nchini Uingereza, vile ambavyo unaokota alama unajihakikisha kubaki kwenye ligi, maanake timu nyingi sana ukiangalia ndio.
Huenda zikasepa. Chelsea Sheffield United saa 11.
Chelsea wanaingia baada ya kufungwa na Everton.
Mechi mbili mfululizo.
Ya mwisho kabisa ilikuwa Everton 2-0. Angalia sawa wanapiga na Sheffield. Sheffield ni kidhani hakuna mechi ambayo wameshinda.
Ukiangalia
Safari hii labda Sheffield mnyonge ataamua kuamka na Chelsea, sababu pia nyinyi hamko mko tu.
Lakini ukiangalia kuorodhesha kwa Christopher Nkunku kwenye game ya huenda akacheza, Cucurella hayuko kutokana na majeraha alipokea, Reece James hayuko kutokana na majeraha ambayo alipokea. Ukiangalia pia Sanchez hayuko kutokana na majeraha ambayo alipokea, lakini kuna Petrovic ambaye atakuwa anacheza hapo, kinda ambaye kutoka Marekani sana alikuwa anacheza. Sheffield United game iliyopita walikuwa na Liverpool. Liverpool pia waling'ang'ana sana kushinda game, licha kwamba walifunga magoli 2-0. Sasa tukiangalia na udadisi kwenye Stamford Bridge, Chelsea wanaona ile kwamba tumepigwa tu consecutive game ya Manchester United, tukapigwa na Everton, leo wako nyumbani. Na kurejesha kwa Nkunku kutasaidiaje?
Nafikiri hao walipata ushindi weekend iliyopita dhidi ya nafikiri Brentford kama sijakosea.
Yeah.
Chelsea wakapigwa na Everton magoli 3-0 na watakuwa nyumbani. Kwa hiyo na amezungumza mkufunzi hiyo Pochettino akasema kwamba hiyo mchuano dhidi ya Everton ilifaa kupata ushindi.
Pochettino.
Kwa hiyo mimi nafikiri iwapo Chelsea watashinda leo basi watakuwa wanaonyesha kwamba basi mambo yao msimu huu imekuwa magumu zaidi hata kuliko msimu uliopita.
So watashinda magoli mangapi?
Mimi naona hapa itakuwa na magoli wote wawili watafunga, kwa hiyo over 1.5.
1.5. Saka. Aha, Man City Crystal Palace.
City wanajaribu kuangalia kurudi kule juu. Angalia wameshuka sana, wako nafasi ya tatu sasa hii. Wako vibaya. Na Pep anaingia hapa akiwa na nia moja tu kupata ushindi. Crystal Palace watahangaikia hali yao.
Lakini sasa ukiangalia hapo bro, wengi wanasema kwamba Manchester City kwa kiwango kikubwa ni kama wameweza kushtuka kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Ni kama Pep Guardiola anashtuka, kumbe kitu inaweza ikaenda hii. Mechi hii unaonaje? Crystal Palace pia Roy Hodgson anafanya vizuri. Kwa magoli ambayo ni mwekezaji, unaonaje hii game?
Mimi naona tu ikiwa wazi Man City, maanake ukiangalia mara ya kwanza katika historia Pep Guardiola kwenda mechi 4 bila kupata ushindi, hatimaye wakapata ushindi dhidi ya Luton. Kwa hiyo nafikiri mchuano huu watafanya kila iwezekanalo waweze kupata ushindi, maanake ukiangalia tofauti yao na vinara wa ligi Liverpool ni alama 4 tu, na Man City haijakuwa form. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wakipata wale wachezaji wao nguzo muhimu waanze kuingia kwenye fomu yao, basi huenda wakarejea mahali walikuwa.
Safi. So magoli ni mangapi hapa?
Man City kama magoli 3-1, manake ukiangalia safu ya ulinzi ya Man City siku hizi kufunga imekuwa rahisi. Tumeona dhidi ya Red Star wakifanya hivyo, tumeona dhidi ya Luton.
Ni kama Musa na kauli kinzani. Magoli mangapi hapa?
Hapa 2-1.
2-1. Newcastle Fulham. Nini ambacho kinafanyika wenzangu na Newcastle? Nini kinaendelea Newcastle?
Newcastle mwanzo wameaga mashindano ya Champions League. Sasa kile ambacho kiko ndani ya kocha wao Kenya anafikiria sana ni kurudi kuingia ndani ya top 4 ndio apate nafasi ya kuingia Champions League msimu ujao ukiwa ni msimu mwaka 2024 na 25.
Lakini Newcastle kiukweli dhidi ya Fulham ni mechi ngumu. Angalia ni timu ambazo kiukweli wanakaa wanashindana shindana. Ni vile Newcastle wakati wameamka amka. Hapa kwa mwekezaji acheze na GG.
GG. GG itafanya.
Nafikiri pia ukiangalia Newcastle United kupoteza magoli 4-1 dhidi ya Spurs weekend iliyopita, kupigwa na AC Milan magoli 2-1 katika michuano ya Champions League, au wametoka kupata ushindi mkubwa sana dhidi ya West Ham magoli 5-0. Kwa hiyo nafikiri kwa Roy na kwa Eddie Howe nafikiri itakuwa, manake pia unajua klabu kama hii sasa wameanza kama msimu jana walikuwa wamemwangazia sana kumfuta kazi. Kwa hiyo iwapo atapata ushindi leo, huenda labda akaanza kuangaziwa tena. Kwa hiyo watafanya kile uwezekanalo ili angalau kuvuta yale machozi ambayo walipigwa nayo na kuondolewa kwenye mechi ya klabu bingwa.
Burnley Everton, timu zote mbili zinasuasua. Tuanze na wewe Mose.
Everton mwanzo wanajaribu kurudisha pointi zao ambazo zilienda, washarudisha na Chelsea tatu zishaingia ndani. Burnley pia wanasumbua sumbua. Unajua Burnley wamekuwa huko chini wakipambania uhai wao wasishuke. Na pia Everton angalia msimu jana wakapambania uhai wao hadi siku ya mwisho. Hawataki hicho kitokee. Kivyangu mimi nasimama na Everton bado.
Na ukiangalia Burnley nafikiri walitoka sare weekend iliyopita, Everton wakawapiga Chelsea lakini
Salala? Licha alama 16 ambao walizondolewa. Ni alama 10, samahani, alama 10 ya.
alama 10. Kwa hiyo inamaanisha kwamba pia ukiangalia Burnley wamekuwa na suasua sana. Kwa hiyo na ukiangalia Everton, jambo ambalo wanafanya ama wamekuwa kilemea timu nyingi sana. Ukiangalia ile safu yao ya kati, wana wachezaji ambao ni nguzo muhimu. Unapoangalia Onana, unapoangalia Gueye, unapoangalia Abdoulaye Doucoure, ni wachezaji ambao ni wazuri sana, na ukiwa na kiungo cha kati ambacho ni dhabiti, una uwezo mkubwa sana wa kushinda mchuano. Kwa hiyo mimi moja kwa moja naipa Everton.
Ngoja Everton. Mechi za hapo kesho ni Arsenal Brighton, mechi ngumu hiyo.
Kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Aston Villa weekend jana. Arsenal wakashuka nafasi ya pili. Brighton pia wanasumbua. Hapa kiukweli Arsenal hatuko, lakini tunawaaminia tu. Ukiangalia hao Brighton watasumbua sana, lakini Arsenal wanajaribu kurudi nafasi ya kwanza, na tutakuwa tunawaaminia Manchester washike Liverpool alafu tushinde hii turudi nafasi ya kwanza.
Sasa ndio gumu sasa. Manchester tuende kwenye Manchester na Liverpool. Je, misukosuko ambayo inaendelea katika kambi ya Old Trafford. Wengi wanasema kwamba hii mechi liwe na si yule lazima Manchester United watashinda. Mtashinda Anfield.
Lakini ukiangalia labda tukirudishia historia kidogo, mara ya mwisho Manchester United amefunga japo goli hata moja ugani Anfield ilikuwa mwaka wa 2018 wakati huo. Na unapoangalia wakufunzi wengi wa Manchester United, unapoangalia yule mkufunzi wa kwanza David Moyes mwaka wa 2014 alifutwa baada ya kucheza na dhidi ya